Star wa muziki kutoka nchini Nigeria, Rema, yeye bana amefikisha miaka 4 kwenye game yake. Ndio, ukimwangalia hivi unaweza ukasema ni mtu ambaye ana miaka 20 kwenye game kwa makubwa ambayo ameyafanya, kwa migoma ambayo ametupatia, lakini pia shows kubwa ambazo amezifanya, rekodi kubwa ambazo ameziweka. Unaweza ukasema huyu mtu bana alikuwa muda mrefu sana kwenye game. Na ni miaka 4 tu na ni kijana mdogo huyu, amezaliwa Mei 1 mwaka 2000. So hivi tunavyoongea ana miaka yake 22 tu. Alizaliwa eneo linaitwa Benin City, Edo, huko nchini Nigeria, lakini sasa hivi anajulikana worldwide, na sasa hivi anaweza akasimama kwenye stage akaimbisha watu, yani yeye akaanzisha tu kuimba kidogo tu afu watu wakamalizia wao. Umeona mabalaa ambayo ameyafanya, umeona ameperform kwenye mastage makubwa, lakini pia collab kubwa. Hivi sasa hivi tukimzungumzia Rema tunamzungumzia mtu ambaye amefanya kazi na Selena Gomez, alafu Selena anaipromote mwenyewe. Yani ni mafanikio makubwa kiukweli, na sio rahisi kwa mtoto mdogo kama Rema kufanya mambo makubwa kwenye muziki. Yes, mpaka mtu anafanya mambo makubwa kama hayo, ina maana amekuwa raised by mtu fulani ambaye ni mzuri sana kwenye industry ya music. Lakini pia Rema anafanya kazi na Jonzing World. Jonzing World hii ni record label kutoka Nigeria pale, na ni record label ambayo ni ya D Prince. D Prince huyu ni msanii kutoka Mavin Records, lakini pia ni mdogo wake Don Jazzy. So ni uko wengine wanahisigi Rema ni msanii wa Don Jazzy kutoka Mavin Records, lakini ni msanii wa Jonzing World, ambapo hii Jonzing World ni record label inayomsimamia Ruger pia. Lakini utaona Ruger na Rema wako tofauti kabisa, yani huyu ana mishe zake, huyu ana mishe zake, lakini hiyo ndo maana halisi ya mtu kuwa na kipaji. Utegemee mtu mwingine akubebe. Alianza Ruger, I mean alianza Rema, Ruger akafuata, na wote wako chini ya D Prince. D Prince amekuwa akifuata mienendo ya kaka yake kusimamia watu kwenye muziki, kuwatoa watu. Unaona hawa Mavin Records, hawa Jonzing nao wenyewe wanasimama pale pale kutoa vipaji, wanasimamia. Ukiangalia wasanii wengi sana wanaofanya vizuri Nigeria, hawa ambao wanakuja sasa kufanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri, utaona wamepita kwenye mikono ya Don Jazzy au D Prince. So utaona ni kwa kiasi gani ambavyo wana push game la Nigeria. Lakini pia Rema hajaacha hii siku ipite hivi hivi, au hiki kipindi ambacho anasherehekea miaka yake 4 kwenye game ipite hivi hivi. Ameweka post yake kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika hivi: 4 years in the game, so many records to my name, catalogs insane. Thanks for sticking with my craze. Craze me, okay, and I will go with my craze me. Now let's go again. So yeah, huyo ni Rema, anawashukuru kwa siku zote kuwa na yeye, alafu anawaomba muendelee kumshika mkono wakati anaendelea kulisukuma gurudumu la muziki wake. So yeah, happy anniversary to Rema's career, happy anniversary to mashabiki zake pia ambao wamekuwa wakimsupport mpaka hapo alipofikia. So yeah, sitaki kukupa biography nzima ya Rema kwa sababu ya time, lakini I promise you one day is one day nitakuja na biography yake na utamuelewa vizuri, na pengine tukapata time ya kupiga naye story. You never know, you know me, huh? Oh yes, hiyo ni E-Trending here Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, of course. Instagram ni Sarafina Jerry Official. Yes, mi ndo Binto Jerry. And just like that, I'm done.